Msimu 2019-2020 ungalo unaendelea kwa kasi kubwa zaidi, huku klabu ya Simba Sports Club ikiwa ndo vinara wa ligi hiyo, lakini pia vinara wa ufungaji akiwa ni Meddie Kagere anayefuatiwa na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva, wote wakitokea katika klabu ya Simba msimu 2019-2020 wakionekana kuwa moto wa hali ya juu kupitia Vodacom Premier League. Striker wa Simba Meddie Kagere na Miraji Athumani almaarufu kama Sheva wameongoza kuingia kambani mara nyingi ndani ya kikosi cha Simba Sports Club msimu huu. Mpaka sasa Sheva amefunga jumla ya mabao matatu huku Meddie Kagere akiingia kambani mara sita ikiwa ni jumla ya magoli 9, wachezaji wawili kutoka klabu moja ya Simba Sports Club, lakini goli lingine pia lilikuwa limefungwa na Mohamed Hussein Tshabalala, kapteni msaidizi. Mbali na Kagere, beki wa kushoto Mohamed Hussein naye amefunga bao moja ikiwa ni dhidi ya Kagera Sukari katika ushindi wa magoli 3-0, bao ambalo limeifanya Simba kufikisha idadi ya mabao 10 ndani ya mechi 4 walizocheza. Katika mechi hizo Kagere amezifunga JKT Tanzania mabao mawili, la Kagera Sukari mabao mawili, Mtibwa Sugar bao moja na Biashara United bao moja. Miraji Athumani amefunga mabao kwa kila mechi dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar na Biashara United. Katika mechi zote nne alizocheza Sheva, bao pekee alilofunga akianza katika kikosi cha kwanza ilikuwa ni dhidi ya Biashara United. Zingine zote alianzia bench kama super sub, akitokea bench na kuhakikisha kwamba na equalize game na kucheza vizuri sana. Miraji Athumani ambaye alitokea Lipuli msimu uliopita, alichezea Lipuli Football Club ya kule mkoani Iringa ambako ilifanya vizuri na chini ya Suleiman Matola, lakini baadaye Simba Sports Club wakamuona ni miongoni mwa wachezaji waliosajiliwa na Simba. Utakubaliana nami kabisa kwamba hakuzungumzwa sana kunako usajili, na baada ya kusajiliwa wengi hawakumzungumza sana, lakini anachokifanya sasa Miraji Athumani kinafanya mashabiki wengi nchini wa soka pamoja na Simba Sports Club kumchukulia kama Okwi ajaye ama Okwi aliyeondoka na pengo lake huenda likawa linazibwa sasa rasmi kupitia klabu ya Simba Sports Club. Miraji Athumani amekuwa super sub na kuisaidia timu ya Simba Sports Club pale ambako imekuwa haina uwezekano wa kupata matokeo, hasa kunako mchezo kama Mtibwa Sugar ambako aliingia timu ikiwa sare ya 1-1 na kuhakikisha shughuli inakamilika mapema dakika 86 na shughuli ikawa njema kabisa. Miraji Athumani kwa sasa na magoli matatu na asisti tayari pia nazo, lakini pia amesababisha penati kunako mchezo dhidi ya Kagera Sukari baada ya kuonyesha kiwango kizuri sana kunako dimba ndani ya 18. Beki wa Kagera Sukari akamchezea madhambi, ndipo ikatengwa tuta lililopigwa na Meddie Kagere ambaye anatimiza magoli 6. Jumla ya wachezaji wa Simba kunako michezo minne wana wastani wa magoli 10 kwa sasa, ambako ni miongoni pia mwa magoli mengi sana. Hawajafungwa zaidi ya goli moja Simba Sports Club kwenye mchezo mmoja. Ili michezo yote waliocheza kama watafungwa manake ni 3-1, 2-1, 2-0, 3-0, na wana michezo miwili walioshinda bila kufungwa kabisa na michezo miwili waliofungwa. Mchezo wa Dar es Salaam wakicheza dhidi ya Mtibwa ambako walitoka 2-1, lakini pia mchezo dhidi ya JKT Tanzania wakitoka kwa 3-1. Lakini michezo yote ugenini Simba Sports Club wameweza kupata ushindi bila ya nyavu zao kuguswa. Langoni akiwa amesimama Aishi Salum Manula, lakini pia mabeki wakibadilishana nafasi leo akicheza Kennedy Juma na Pascal Serge Wawa, lakini pia akicheza yule Brazil pamoja na Pascal Serge Wawa, huku Erasto Edward Nyoni akiwa amepata mapumziko ya hapa na pale kutokana na majeraha aliyopata. Lakini pia eneo la ushambuliaji limekuwa likishambuliwa sana na Miraji Athumani pamoja na Meddie Kagere ambao wote kwa pamoja wameendelea kufanya hivyo kutokana na pia John Raphael Bocco kuwa majeraha kwa muda sasa, na shughuli imeanza kuwa pevu kwa Miraji Athumani ambaye amepata na kila anapata nafasi amekuwa akionyesha kiwango kikubwa sana na kizuri kwenye michezo mbali mbali. Mimi naitwa Kevin Overt, karibu uweze kusubscribe channel yetu ya Dream Online TV kwa usahihi na udhibitisho wa hali ya juu wa taarifa zetu hizi zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania.
Lisi Poultry Project yani LPP, jipatie kuku wa kisasa kwa bei ya shilingi 5,500, lakini pia kuku wa kienyeji kwa shilingi 18,000, 20,000 na 25,000, na hii ni kulingana na ukubwa. Pia ukiwa LPP unaweza kujipatia vifaranga. Kuhusu swala la usafiri usijali kabisa, LPP watakupelekea hadi ulipo. Tupo Majohe karibu na Gongo la Mboto jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0621068831 au tufuate kwenye ukurasa wetu wa Instagram @LisiPoultryProject.